Busia County.
Wakazi wa maeneo ya Holugho na Bothai eneo la Ijara kaunti ya Garissa na wenzao wa Kulbiyo iliyoko nchi ya Somalia wanafurahia amani iliyoko kwa sasa kutokana na mipango ya amani kutoka kwa mashirika yasiyo ya kijamii. Holugho ni mojawapo ya mji ambayo imekuwa kwenye hatari kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab ambao hukimbilia Somalia baada ya mashambulizi. Hata hivyo, uhusiano mwema kati ya wanajamii umesaidia kutuliza hali hiyo baada ya makundi kadhaa kujitokeza na kuleta amani maeneo hayo.
New efforts of improving the working relations of community and security agencies, observation of human rights-based approach in programming and in security actions, as well as law enforcement. This has given us the opportunity to train 15 young people across the borders on issues of being a good paralegal or human rights activist. So we have been able to equip them with skills, knowledge, and attitudes on how they can be able to help community at community level, with a special focus on peace and security, so that human rights violations along the borderline areas of Hulugho and Kulbiyow are reduced.
Since this program came in or this project came in, now it brings together the government and the community, which try to create a good rapport between the community and the security. That one enhanced now and information sharing. Before there was a suspicious whereby the government, who maybe some officers are new to the area, and they suspect that these Somalis are all Al-Shabaab. And all Somalis are not Al-Shabaab. So they have that things in mind.